Vipi ndugu yangu, umejaribu pia kufuatilia wameishia wapi?
Ndugu mtangazaji, wewe acha. Yaani mpaka hapa mimi mwenyewe nishachoka sasa. Yaani mpaka tunapoelekea sasa mimi naona nimeshachanganyikiwa hili jambo. Sijajua nifanye kitu gani. Yaani sijui niende nikaombe tena serikali ya aina gani. Nimeshafanya huko walipoenda hata sijui wameenda naye ndugu yangu wapi. Yaani sielewi. Yaani wameshanivuruga. Wameondoka naye, yaani wameondoka naye kwamba wamemteka, wamemfenyeje mimi sijui. Sasa nashindwa kujua nifanye kitu gani mimi. Hebu unaweza kanisaidia ndugu yangu. Mimi ndio maana nimekuita wewe nipate msaada kupitia wewe. Labda unaweza kanisaidia mimi nifanye kitu gani tena kingine.
Kilicho nichanganya ni kwamba wale ulisema kwamba uwafahamu, na nataka nifahamu kwa sababu umeniacha njia panda kidogo. Wale ambao tulikuja mara ya kwanza tukamkuta naye Hasani ambao umejaribu kwa namna yako ambao umejaribu ukamfanya Hasani atoke kule na umerudi naye hapa nyumbani.
Ndio.
Ndio wale wale ama wale ni wengine?
Hao walokuja leo sasa ni wengine. Yaani hawa inavyoonekana kule tulipokuwepo kule ni sehemu ambayo Hasani anafanya sana kazi zake. Ina maana wale wa kule ni wa kule kazini, hawa ni wa huku mtaani kwao ambao mimi vile vile siwajui. Yaani hawa mimi nimejionea ugeni, ndio maana hata nimeshindwa kutokana wamekuwa ni wakali, yani wamekuwa watu ambao wamekuwa ni wakali mno. Mimi sijui nifenyeje ndugu yangu Hasani, mpaka sasa inafikia hatua mimi nishachoka. Sasa mimi sijui nifenyeje hapa.
Mtazamaji wa King Po TV, labda pengine kwa yale ambayo tumeyatazama kutoka kwa jirani wa Hasani ambayo ametuelezea kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa Latifa kuhusiana na imani za kishirikina, labda mimi naweza nika amini kwa kiasi, lakini sijajua pia kwa ndugu yetu hapa kwenye yale ambayo amezungumza. Kuna jirani ambaye amejitokeza akazungumza mengi sana mazito ambayo akasema kwenye upande wa swala la Hasani yeye anaweza akafanya kitu. Una nini cha kuzungumza kwenye hilo kwanza?
Kama yupo mtu huyu ambaye amejitokeza kwamba upande wa sana akafanya kitu kupitia ushirikina, mimi nipo naye sani moja. Yaani mimi nipo naye sambamba moja kwa moja kutokana na hili swala linavyoonekanika sio la kawaida. Vile vile nikisema hata nipeleke serikali, kama serikali nishaitumia kule tulipotoka, imeshindikana mpaka leo mmoja watu wengine kumchukua. Kwa hiyo mimi naona hili swala labda nije nilimalize kwa huyo ambaye amesema kidogo ana uwezo. Kama ikishindikanika mimi nitafanya hata mchakato wa kwenda kwa watu wengine huko, hata kusafiri ili ndugu yangu aje apone. Huu sio kawaida, huu ni uchawi. Yaani mimi naweza kusema tu huu ni uchawi. Yaani huu ndugu yangu amemchezea, yaani ndugu yangu amemchezea na wamemfanyia vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu haiwezekaniki ndugu yangu hawezi kupagawa kama hivyo, yaani watu wamchukue. Huu uchawi huu ndugu mtangazaji, yaani mimi hapa, yaani huu uchawi, yaani huu uchawi kulogana majirani hapa. Hizi tu na sehemu tunazokaa vile vile tunaangalia. Ndugu yangu labda angeweza nikasema labda kuto, yani anakuwa ni mtu wa kucheza cheza sana na wanawake. Hii inawezekana ikawa sababu wanawake wamemchezea. Ndio maana hata mimi wakiwa wanashiriki kwamba wanawake zake hata kukaa nao, mimi nakataa kwa sababu hizo hizo wanawake sio watu wazuri bwana.
Okay, sawa. Mtazamaji wa King Po TV ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kujulishe kwamba tulizungumza na mwanadada ambaye kwa jinsi ambavyo alizungumza akasema anampa siku chache sana Latifa kuhakikisha kwamba anamfanya kijana Hasani anarejea katika hali yake, lakini isipokuwa asipoyatimiza hayo kuna jambo baya ambayo litamkuta huyo Latifa. Kwenye mazungumzo ambayo tumezungumza na huyo jirani yake Hasani, akasema kwamba amempa siku chache sana huyo Latifa afanye hilo jambo alimalize, na kama asipolifanya kuna kitu kibaya ambacho kitamkuta. Kwako wewe pia, kwa jinsi ambavyo umesikia hii kauli, kwako unaitafsiri vipi, lakini pia una nini cha kusema kutokana na hiyo kauli?
Yaani ndugu mtangazaji, mimi mpaka sasa hivi tunavyofikia hapa tunaongea na inavyoonekanika, hata anavyosema siku chache hizo ni siku nyingi. Yaani kama inawezekanika hata leo huu, yani muda huu huyo mama kama tunaweza tukampata tukafanya hilo swala, ndugu yangu akapona akaachana na mambo haya, inawezekanika kila kitu kiwezekanike kwa usiku huu. Mimi naona hata hiyo kesho, kesho kutwa huko kote mbali. Yaani kesho hata asubuhi yenyewe na vile vile mbali. Ndugu yangu mimi sijui kapelekwa wapi huko. Unajua kapelekwa wapi huko? Ujui. Mimi mwenyewe sijui kapelekwa wapi. Hata tukianza kumtafuta si gharama nyingine. Huko ukifika na penye nako ndo kama yale ya kule. Labda uite polisi watakimbia, lakini ukija nao ukikaa kidogo wanakuja wanatokea wanamchukua tena. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hilo swala tulifanya hata usiku huu, kama maana za kupatikanika basi tumalize. Kama haiwezekaniki basi kesho asubuhi mimi nitazingatia mapema mpaka ndugu yangu aje kupona hilo swala. Yaani kama kesho asubuhi basi ndo mimi nitafanya kuwa mwisho.
Yaani mimi sio tena kuvumilia, yaani uvumilivu wangu mimi ushakuwa mdogo mpaka saizi hapa, imenitachi, imeniuma. Japokuwa nina ndugu wengine, lakini naona kama ndugu zangu wazazi wake na wazazi wangu mimi naona kidogo kama wamekuwa kimya kutokana na waamini mambo ya kishirikina, ila mimi kwenye ushirikina lazima niende. Na kama yupo huyo mtu ambaye anaweza kumtibu ndugu yangu akapona, basi aweze kupatikanika, tufanye hilo swala leo hii.
Sasa umezungumza kuhusiana na swala la ndugu, pia nikakumbuka kwamba nilipata nafasi pia kufika sehemu ambayo anapatikana dada yenu mkubwa, na dada yenu bwana amekataa kata kata kuhusiana na kuamini yeye kwamba kuhusiana na imani za kishirikina. Akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini kwamba ipo siku Hasani atakaa sawa, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya sana maombi. Kwa upande wa huyo dada yako, vipi mawasiliano yako wewe na dada yako yapoje mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba mnamsaidia ndugu yenu?
Katika swala hili ndio maana nikasema hapa, nimezungumza kwamba katika swala hili ndugu zangu mimi ushirikina wameukataa. Yaani wote, yani tofauti na mimi ambaye ndo nimeamini kiushirikina zaidi, ndio maana nataka nimsaidie. Na ikatokea ndugu yangu akapona, nitawaambia kabisa ndugu zake wengine bora, yani bora tu, yani wasifanye tu mawasiliano, kwa sababu hawana msaada. Msaada ni kwamba kiufupi hawana, hawaamini kwenye ushirikina. Haya, anapona vipi? Kwenye maombi? Basi mpelekeni huko kwenye makanisa akaombewe. Hawampeleki, wanaisha tu tutaomba, tutaomba, mtaomba mpaka lini? Msaidieni mtu kwa vile ambavyo mnaona kuna uwezekano wa kupona na kusaidiwa. Kwenye ushirikina tujaribu, kwenye makanisa tujaribu, kwenye nini misikiti tujaribu. Sasa unaongea tu kwamba tutaomba, mtaomba, mtaomba. Mungu anasema ukijisaidie kwanza ndio nikusaidie. Kwa hiyo ushirikina huu upo, watu wanalogwa, kwani kulogwa sikupo, watu wanalogwa. Kwa hiyo ndugu yangu mimi bwana, kesho asubuhi mimi nitafanya mwisho. Kama ndugu mtangazaji, tutakuwa pamoja. Nitakuomba, nitakupigia simu tuongee. Kama kesho tutakuwa pamoja, tuje tumtafute huyu mwanamama ambaye amesema anaweza akafanya hili jambo akamaliza, basi mimi naomba kesho tulimalize. Kama Hasani hatakuwepo, akisema atafuta atapatikana, asipopatikana tutamaliza wenyewe.
Okay, sawa. Umesema kwamba uko tayari kabisa kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa sawa kabisa. Je, swali langu ni kwamba utakapotambua kweli huyo mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Latifa anahusika, ni nini ambacho utachukua hatua gani kwa upande wake pia?
Kikubwa tu kwamba ndugu yangu apone kwanza. Kikubwa ndugu yangu apone. Huyo Latifa swala lake litakuja kufanyika. Yaani swala lake litakuja kuhitajika, yani swala lake litakuja kufanyika. Siwezi kusema mimi kwa sababu serikali zipo bwana. Naweza nikasema bwana huyo Latifa ndugu yangu akipona, mimi Latifa.
Vipi ndugu yangu, umejaribu pia kufuatilia umeishia wapi?
Ndugu mtangazaji, wewe niwe acha. Yaani mpaka hapa mimi mwenyewe nishachoka sasa. Yaani mpaka tunapoelekea sasa mimi naona nimeshachanganyikiwa hili jambo. Sijajua nifanye kitu gani. Yaani siji niende nikaombe tena serikali ya aina gani. Nimeshafanya huko walipoenda, hata sijui wameenda naye ndugu yangu wapi. Yaani sielewi. Yaani wameshanivuruga. Wameondoka naye, yaani wameondoka naye kwamba wamemteka, wamemfenyeje mimi sijui. Sasa nashindwa kujua nifanye kitu gani mimi. Hebu unaweza kunisaidia ndugu yangu. Mimi ndio maana nimekuita wewe nipate msaada kupitia wewe. Labda unaweza kunisaidia mimi nifanye kitu gani tena kingine.
Kilichonichanganya ni kwamba wale ulisema kwamba uwafahamu, na nataka nifahamu.